Asubuhi njema kabisa ya siku ya Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 4 2018, nikusomea kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambako kumesheheni habari mbalimbali. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema serikali yatenga bilioni 41 kudhibiti matibabu nje. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine nasema mabalozi wapongeza diplomasia ya uchumi. Na habari nyingine nasema wanasiasa acheni kuingilia serikali. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Yanga shangwe kila kona ni katika upande wa michezo, ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Habari Leo. Kigogo TPA kortini tuhuma Kigogo TPA kortini kwa tuhuma mali za bilioni 1.4. Korea Kusini yakabidhi hospitali ya mama na mtoto Dar es Salaam. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa nasema nchi mfadhili matibabu ya Lisu yatajwa. Habari nyingine nasema mhasibu kizimbani umiliki nyumba 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makonda ashuhudia ajabu waliotelekeza. Na habari nyingine sekta binafsi Israeli pamoja. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Katika upande wa michezo, Okwi Manula kuisubiri Yanga Sports Club. Habari kamili katika ukurasa wa 32 wa gazeti la Nipashe. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambana na habari kubwa inasema Kigogo Bandari ashtakiwa kwa kumiliki mali ya shilingi 1.4 bilioni. Kigogo Bandari ashtakiwa kwa kumiliki mali ya bilioni 1.4. Na habari nyingine nasema ACT yamwandikia spika ikitaka uchunguzi maalum ripoti ya CAG. Ni ile ripoti ambayo ilizua maneno mengi sana ya shilingi trilioni 1.5 kutokuonekana. Bajeti Wizara ya Afya yapigwa panga. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Alikiba atengua kitendawili. Alikiba atengua kitendawili afunga ndoa ya kifahari Mombasa nchini Kenya. Na habari nyingine nasema mwanasheria ataka DC ashtakiwe kwa wadhifa wake. Na habari nyingine nasema Ndugai apigilia msumari gharama za matibabu ya Tundu Lisu. Aina tano za mabosi na namna ya kuendana na utendaji wao kazini. Hii ni makala ambayo tutaisoma katika gazeti hili la Mwananchi kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 20 mwezi wa 4 2018. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari, kipambo na habari kubwa nasema vipaumbele 12 Wizara ya Afya. Basi vimeorodheshwa vyote hapa. Hivyo vipaumbele 12 nitakusomea tu kwa upande wa juu tu kwamba kuna chanjo, kinga, magonjwa yasiyoambukiza, afya ya uzazi, magonjwa ya kuambukiza, damu salama, na 7 ipo dawa na vifaa tiba, 8 hospitali za mikoa na kanda, 9 kipo vituo vya afya, 10 vituo vya mafunzo, 11 habari, takwimu na teknolojia, na 12 ukaramiaji huduma za afya. Basi hivyo ndio vipaumbele 12 vya Wizara ya Afya. Na mama mzazi RC Gambo azikwa. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ndugai avunja ukimya gharama za matibabu ya Lisu. Jitihada za Makonda zazidi kuzaa matunda. Habari kamili katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Na gazeti Tanzania Fikra Kinifu Ijumaa ya leo linapambwa na habari kubwa kabisa unasema mtifuano bungeni. Mtifuano wa bunge, Makonda wahoji uhalali wa kampeni yake kwa wanawake. Profesa Kabudi akosoa, ataka faragha, mwenyewe ajibu asema haogopi kushtakiwa. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine nasema bajeti Wizara ya Afya yafyekwa. ACT yataka bunge lichunguze trilioni 1.5. Na habari nyingine katika gazeti nasema ndoa ya Alikiba ilivyokuwa gumzo. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Vieira atajwa mikoba ya Wenger, ni pale atakapong'oka Babu Wenger, basi Vieira anatarajiwa kuchukua nafasi yake. Gazeti Uhuru lenyewe linapamba na habari kubwa nasema matibabu ya Tundu Lisu ya waumbua Chadema bungeni, spika afichua mazito aliyojificha.
Na habari nyingine nasema wabunge wa upinzani kupewa ilani ya CCM. Kiongozi mbio za mwenge kama JPM, habari kamili katika ukurasa wa 6. Habari nyingine nasema serikali yataja vipaumbele muhimu vya afya, habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine katika gazeti kimataifa nasema bunge la zuia vikongwe Kenya, habari kamili katika ukurasa wa 9. Na kitaifa, Majaliwa asema siasa kikwazo wa mabondeni kuhama, habari kamili katika ukurasa wa 3. Katika upande wa michezo, nitakuwa moto Russia, asema Neymar, habari kamili katika ukurasa wa 29. Ni gazeti la Uhuru kweli daima. Na gazeti Tanzania Daima lenyewe linapamba na habari kubwa inayosema CAG aibua watumishi hewa wapiga milioni 400, alati yafikia bilioni 9.8, madai ya watumishi alati yafikia bilioni 9.8. Na habari nyingine nasema matibabu ya Lisu ya mtesa Spika Ndugai. Na habari nyingine nasema harusi ya Alikiba yatikisa Afrika Mashariki. Azam TV yasema haijanunua harusi yake. Makonda mawaziri wanyukana. Habari nyingine nasema ACT Wazalendo wasema bunge lichunguze upotevu wa trilioni 1.5. Na habari nyingine katika gazeti nasema mtoto atuhumiwa kumuua mamaye. Na Diamond Nandy wahojiwa na TCRA. Wapinzani wa Yanga kafu sisi usipime. Wapinzani wa CAF Confederations na maana CC usipime. Basi ndio gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, likiwa limepambwa na habari kubwa hizo zote ambazo nimeweza kukusomea hapo. Na gazeti la mwisho kabisa ni gazeti Zanzibar Leo likipambwa na habari kubwa nasema Dr. Shein aipongeza Egypt Air ni kwa kuanzisha safari Zanzibar, asema azma hiyo itakuza utalii. Na habari nyingine nasema CCM yataka wanaojenga mabondeni washughulikiwe. Tamwa ya laani mauaji ya mapacha. Na habari nyingine nasema Vieira ataka kibarua cha Wenger. Hii katika upande wa michezo. Na gazeti Zanzibar Leo ndio linahitimisha kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo kwa siku ya leo Ijumaa ya tarehe 20 mwezi wa 4 2018. Basi kutakia Ijumaa njema, na hakikisha basi umebonyeza kitufe cha subscribe na hakikisha umebonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification, ili kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata. Asante sana na Ijumaa njema.